Mzuri wa kuomba. Zaburi sura ya 32 mstari wa 6. Hakika kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Haya ni maombi ya akiba. Maji hayajafurika bado. Kwa hiyo tunaomba kabla maji hayajafurika. Wakati wa maji yamefurika, sisi tunakuwa salama. Kuna watu wa aina mbili tofauti utawakuta kila msimu wa mvua. Mtu wa kwanza, kabla mvua haijaanza, utakuta amebeba viroba vya mchanga, amevipanga kuelekea nyumbani kwake, amevipanga, amevijaza. Mwingine anaita fundi, anaanza kupachika nguzo za zege kwenye ukuta, anaweka nguzo za zege, nguzo za zege, anapiga sakafu kwenye eneo la nyumbani kwake kabisa. Mvua ikinyesha, unamkuta yuko nyumbani kwake amepumzika. Mwingine mvua ikianza kunyesha, unakuta ndo analoa na viroba vya mchanga mbichi, anatuta, anaweka, anaenda kufuata kingine. Akishaweka kile, kabla hajarudia kingine, anakuta kile kilishaondoka. Huyu wa kwanza alijiandaa, huyu wa pili hakujiandaa. Maombi ya akiba kwa ajili ya matatizo sio wakati una matatizo, kabla haiyakuja. Maombi ya akiba kwa ajili ya baraka sio wakati una baraka, kabla hujabarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Unaanza kunielewa vizuri, mtu wa Mungu? Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana. Maana yake unapopata dakika za kuomba, usiombee leo, ombea na kesho yako. Unapopata muda wa kuomba, usiombee mwaka huu, ombea na mwakani. Anza kuongea,